Kijamii yakizidi kuenea kwa kasi duniani, watumiaji wa mitandao hii wameonekana kukumbatia zaidi, ila athari zake katika unyanyasaji na kudhulumu jinsia ya kike zimeripotiwa na mashirika ya kitafiti kati ya Kenya na Nigeria ya kutetea haki za wanawake na wasichana. Wakizungumza kwenye hafla iliyowaleta pamoja watafiti na washikadau wa mashirika ya kutetea haki za wanawake na wasichana wa taifa la Kenya na Nigeria hapa jijini Nairobi kuhusu dhulma za mitandaoni, watafiti hao wamebaini kuwa mitandao ya WhatsApp ndio inaongoza kwa kudhulumu wanawake, ikifuatwa kwa ukaribu na mitandao ya Facebook. Utafiti huu ulibaini kuwa Wakenya zaidi ya asilimia 99.3 wameripotiwa kumiliki simu za kisasa na kutumia mitandao ya kijamii zaidi. Washikadau na watafiti hawa wanadai kuwa serikali za mataifa haya mawili, Kenya na Nigeria, hayana njia bora ya kuwasilisha au kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia pale mtu anaposhambuliwa mtandaoni.
We will engage with research. We will engage it to also ensure that the policy that will be coming up to respond to that development would also be gendered. Because we have realized that the online spaces are not gender neutral. Rather, they are gender blind. So what would ensure is to make sure that we follow up with those spaces to see that the spaces also has that inclusion, that intersectionality, not only of women, but also recognize the fact that women are not homogeneous.
Actually, most of the respondents in the study indicated that the violation happened on the WhatsApp, followed by Facebook, and then we had the SMSs were also notorious in perpetrating technology-facilitated violence, and also the voice recording.
One of the important thing we need to understand always is that the primary responsibility of any government is the protection of lives and properties of its citizens. And so what happens online is also the responsibility of government, and they must ensure that people are protected there.
We need to ensure each platform has safety measures, has privacy protection, data protection policies that are to the interest of the users.
Environment. But when we have research that shows that these things are happening to women, I think we are able then to have more policies that are evidence-driven.
Naam, tukiachana na taarifa.